Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karo, umeona vile misimu ya kiangazi imekuwa mingi, alafu mvua haitabiriki,
Kweli Tony, na ni jambo ambalo linatia wasiwasi sana ukiona kwamba ukulima unategemea maji.
lakini maji mengi yanapotea kwa sababu ya unyunyuziaji wa mashamba ambao si mzuri.
Na unajua idadi ya watu inatarajiwa kuongezeka. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba tutahitaji chakula na maji zaidi.
Hifadhi maji, saidia ukulima.
Linda vizazi vijavyo.
Wiki hii tuko Kiserian katika kaunti ya Kajiado.
Naitwa Maggie Wendo, mfanya biashara na mkulima. Shamba hili ni mixed farm. Tunapanda vyakula kwenye shamba, wanyama, kuku, ng'ombe, nguruwe. Tunajaribu kufanya kilimo biashara. Nililelewa na ninapenda ukulima. Sijaifanya kwa muda mrefu. Hili shamba ni shamba ya familia. Ukipata kitu, unaiendeleza, unaikuza. Wazazi walikuwa wamefanya mengi, lakini pia kulikuwa na mengi bado nilikuwa ninayaona. Gharama ya stima ilikuwa juu zaidi. Sasa tukaonelea tufanye solar energy, tuone kama tutaweza kuweka pesa mfukoni. Na kuna mabadiliko, gharama ya stima hatuna.
Wenyeji mpo?
Yes, yes, yes.
Habari yenu? Bwana Wendo na Maggie, tunafurahi sana kuwa hapa.
Karibuni, karibuni, tumefurahi sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Ni vema kabisa.
Ukulima wa hapa unaoona namna gani, Bwana Wendo?
Ukulima wa hapa ni mzuri kwa sababu tunapenda ukulima.
Aha.
Maggie.
Karibuni, karibuni.
Mkulima hodari. Nikikuangalia Margret na niangalie Papa Wendo hapa, unajua miaka ni kama imeachana sana, na unajua wale ambao wako umri wako wanapenda kazi ambazo ni wanasema soft life.
Unaweza kutengeneza bado hela kutoka hiyo ukulima. Ofisi kama hii, nani hataki kuwa hapo?
Pali hela inaingia, kilimo biashara.
Ofisi nzuri kabisa. Hela inaingia. Hela inaingia.
Kilimo biashara.
Vema kabisa.
Yeah.
Pengine ningekuuliza kuna changamoto yote ambayo mnapitia?
Chakula both ya ng'ombe, ya kuku, ya nguruwe inaweza kuwa challenge.
Na tutajaribu kabisa kwa sababu hatukutembea peke yetu. Tunakuja na
Wataalamu ndio mkue shaped up kabisa.
Tuko
Tuko tayari.
Haya basi, tukitee hema letu na tuanze kazi.
tayari.
Lishe unayompa ng'ombe wako ndiyo itakayodhamini afya ya ng'ombe wako na ubora wa maziwa atakayokupa. Kutoka Unga Farm Care East Africa Limited tuko naye Dr. Patricia Wandia, mtaalamu wa afya ya mifugo. Yuko hapa kutuelimisha mengi kuhusu ulishaji bora wa ng'ombe wetu wa maziwa. Kina mama hoye!
Hoye, hoye.
Hoye! Unasikia hata ng'ombe pale amefurahi jinsi ambavyo tumekuja.
Yenye yananisumbua, kuna ng'ombe wenye wako karibu kuzaa ama wenye wamezaa wanapata kufa.
Haina shida. Mtaalamu wetu yuko hapa na kama kawaida najua Patricia umefanya ukaguaji.
Kwanza kabisa ni wapongeze. Trough za maji ni safi, maji ni safi.
Naam.
Trough ya chakula ni safi pia.
Naam.
Ingawa kidogo kule ambapo ng'ombe wanalala ni kama maji ama mkojo inasimama, itafanya bakteria wa grow. Ukiangalia kiwele kiko sawa, hakuna injuries kwa ng'ombe. Ukiangalia unaona rangi imeanza kubadilika kutoka ile nyeusi hadi inaanza kuwa brown, ni kama wanavaa koti nyingine. Hivyo inamaanisha kidogo kuna shida ya madini ambayo yanakosa kwa hao ng'ombe.
Na unawalisha nini?
Tunawalisha Napier, hay ya Boma Rhodes.
Tunawaongezea concentrates, unga, dairy meal.
Umesikia jinsi ambavyo anawalisha ng'ombe wake.
Foda ni za aina nyingi ambazo unaweza ukampatia ng'ombe yako. Lakini cha muhimu ni kwamba unaangalia kilo ya ng'ombe yako ndio unampatia chakula kulingana na kilo ambazo wako nazo.
Naam.
Hapo ndipo una introduce concentrates kulingana na kiwango kile cha maziwa ambacho unapata. Kuna mambo matatu lakini nitaita manne ambayo ng'ombe wa maziwa anahitaji. Ya kwanza ni foda ambayo inachukua 70%. Ya pili ni concentrates ambayo inachukua 29%. Na ya mwisho 1% ni mineral supplementations. Alafu maziwa nayo ni maji, kwa hivyo maji ni muhimu sana.
Je, unahudumia vipi ng'ombe wa maziwa? Hapa kama ako na ng'ombe ambaye anatarajia ndama, anafaa kulisha hawa ng'ombe vipi ili aweze kupata maziwa mengi zaidi na pia asiweze kuwapoteza?
Katika hicho kipindi ng'ombe wako tumbo imefinywa na huu ndama alikuwa anazaa, hakuli kulingana na mahitaji yake. Lakini pia unampa reserves ili anapozaa hataanguka. Hautapata amedhulumika kiafya, hana kilo, ambayo tunaita negative energy balance. Kwa hivyo ni kazi yako sasa kwa hii miezi 2 ya mwisho kabla azae kumtengeneza ili sasa ikifika huko awe yako na reserves za kutosha. Kwa hivyo mwezi wa 7 haumpi concentrate yoyote, unampa tu good quality fodder, majani peke yake. Mwezi wa 8 sasa ndio unakuja una introduce Fugo Lactostat. Pale ambapo ng'ombe anapokula kidogo anapata ile energy yote ambayo anahitaji. Kwa hivyo concentrate zinasaidia katika huo muda, kwa sababu hapo ng'ombe wako hakuli vile anavyofaa. Anapozaa hataanguka. Wiki ya kwanza ambapo unampe kilo 1, wiki ya pili unampe kilo 2, wiki ya tatu na ya 4 kabla hajazaa unampa kilo 3 kwa kila siku. Pamoja na ile good quality fodder yako tulisema na chumvi ambayo inafaa. Ng'ombe wako amezaa, appetite yake haijarudi, kwa hivyo hakuli kabisa. Ndipo tunasema unaendelea tu bado na hii Lactostat hadi mwezi mmoja. Baada ya hapo sasa ndio una introduce Fugo Max Milk Plus kwa wale ng'ombe ambao wanatoa kilo 15 kwenda juu, na Fugo Dairy Meal Plus kwa wale ng'ombe ambao wanakupatia chini ya kilo 15. Unapo introduce Max Milk hautafanya tu mara moja. Umpeleke pole pole taratibu.
Kama ulikuwa unalisha kilo 10, endelea kulisha kiasi hicho hicho. Kumbuka kufanya mabadilisho ya chakula kwa utaratibu. Siku ya kwanza, changanya 75% ya Lactostat na 25% ya lishe mpya inayoitwa Maximilk. Siku ya pili, changanya 50 kwa 50, na siku ya tatu, changanya 25% ya Lactostat na 75% ya Maximilk. Kisha siku ya 4, hamia kabisa kwenye lishe ya Maximilk.
Hapa pia utaanza sasa kuintroduce challenge feeding za hii concentrate hadi pale ambapo haupati maziwa ya ziada. Hapo ndio unajua umefika kiwango cha juu kabisa cha huyu ng'ombe.
Challenge feeding ni mbinu ya kuongeza kiwango cha lishe ya concentrates kadri uzalishaji wa maziwa unavyoongezeka. Anza kwa kuhesabu kile ng'ombe anachohitaji. Bila kuongeza concentrate, ng'ombe anayelishwa majani bora hutoa lita 5 hadi 12 kulingana na hatua ambayo ako kwenye unyonyeshaji. Kwa hivyo, kama anatoa lita 10, basi chukua 10 utoe 5 na utapata 5. Sasa, kwa kila lita 2 ya maziwa iliyo juu ya hiyo lita 5, unatakikana kumpatia ng'ombe nusu ama kilo ya concentrate. Kwa hivyo, itakuwa 5. Ukigawa na 2, utapata kilo 2.5 kila siku kwa kila ng'ombe. Ongeza idadi hii na nusu au kwa kilo 1 kila siku hadi pale ng'ombe atawacha kuongeza mizani ya maziwa.
Amenipa changamoto kabisa na mawaidha mengi yenye sikuwa ninajua.
Ehe, ehe. Naam.
So ninajitayarisha kuanza kuzitimiza shambani.
Sasa mtamba wetu mjamzito amehudumiwa vyema kwenye upande wa chakula, lakini banda la ndama halina mwonekano mzuri, na Kamau tayari analifanyia kazi. Aha, hebu angalia, vifaa vya ujenzi pia vimefika.
Mfumo wa sola ndio njia mzuri ukitaka kupanda nje ya msimu.
Kutoka Sun Culture Limited tuko naye Flora Njagi. Yuko hapa kutuonyesha namna mfumo wa umwagiliaji wa sola unaweza kuwa nafuu na namna unavyoweza kubadilisha maisha ya mkulima.
Unaona nina tabasamu kwa sababu nimeitumia, ninaielewa na ninaipenda. Tuko na borehole na borehole yenyewe inahitaji kupampiwa ndio maji yatoke. So tukaelekea kwa nguvu ya sola. Itatutoa kutoka kulipa bili ya stima na tutakuwa tunatumia jua.
Mfumo mnautumia kwa njia gani?
Kunyunyuzia kwa shamba, kwa wanyama, ng'ombe, kuku.
Ukulima wowote lazima uwe na maji, na sio maji tu, yani unayapata kila wakati, si maji ipo, haipo tena, ipo, haipo tena.
Kila wakati. Basi tuelezee kwa kifupi kuhusu mfumo huu ambao Maggie anatuelezea.
Mifumo ya sola ambayo ipo katika SunCulture ni aina mbili. Kuna mfumo ambao unaweza chukua miale ya jua direct, inaenda kwenye solar panel yako, kisha inaenda kwa ile pump yako, inapiga maji, inapeleka shambani. Mfumo wa hiyo aina SunCulture unaitwa Climate Smart Direct. Alafu kuna aina tofauti wa mfumo ambayo inakuja na battery. Miale ya jua inakuja kwenye panel, kisha inapeleka ile nguvu kwenye ile battery. Sasa kutoka kwenye battery ndio inaingia kwenye pump ambayo inapiga maji na kupeleka shambani. Kwa hivyo hiyo ni aina mbili ambayo mkulima anaweza pata kulingana na matumizi yake na pia kulingana na mahali ambapo anaishi.
Penye tuko ni arid and semi-arid. Hiyo inamaanisha wakati mwingi hakuna mvua. So solar tulipata kwa minajili ya AFC, Agricultural Finance Corporation, Ngong, wakakubali, tukaisimamisha, tukaanza kuitumia.
Na uliulipaji mfumo huu? Ulilipa deni kivipi?
Tulikuwa tunatumia stima mbeleni. Lazima mwisho wa mwezi upate bill. Hayo pesa yenye tulikuwa tunatumia ndo tulitumia kulipa deni ya sola yenye tulichukua. Yes. Baada ya miaka kadhaa tukamaliza kuilipia, na sasa ninaweza kusema hatulipii gharama ya stima na hatulipii gharama ya sola.
SunCulture tunaangalia mkulima mdogo hadi kuenda hadi mkulima ambaye ako na kufikia hata ekari 5. Kwa hivyo tuna aina tofauti za jinsi ya kuweza kununua kifaa chako. Waweza kununua kupitia cash ambapo unalipa malipo yote kwa jumla kwa pamoja. Unaweza amua kulipa mdogo mdogo. Kulipa mdogo mdogo unafanya kuwekeza deposit.
Kwenye mpango wa Pay Go wa kulipa polepole, unaweza kupata mfumo wa umwagiliaji wa sola wa Climate Smart Direct wa kiwango cha chini cha shilingi 2499 kama malipo ya kwanza, kisha kufuatiwa na shilingi 2709 kila mwezi kwa muda wa kipindi cha miezi 18. Kisha SunCulture pia wana mpango wa kukodisha, yani lease plan. Hii humwezesha mkulima kutumia bidhaa kwa kipindi maalum kilichowekwa, huku umiliki ukibaki kwa SunCulture. Pia SunCulture hupeana matengenezo ya mfumo huu wa umwagiliaji wa sola. Mpango huu huanza kwa amana ya chini ya shilingi 1999 tu, ikifuatiwa na malipo ya kila mwezi ya shilingi 1999 kila mwezi kwa kipindi cha miezi 12.
Maggie, umepata manufaa gani kwa kutumia mfumo huu?
Ilitusaidia kwa sababu sasa hatuna gharama ya stima. Pili ni kama mkulima, sasa niko na uwezo wa kupanda senye mimi mwenyewe nataka kupanda, kuwe na mvua au kusiwe na mvua. So inatusaidia kwa sababu soko hata iwe tuseme hakuna nyanya, sisi tunaweza kuwa na nyanya.
Faida zake ni nyingi. Mfumo wa umwagiliaji wa maji kwa kutumia nguvu za sola ukishalipwa kikamilifu, mkulima hatakuwa tena na gharama za mafuta na gharama za umeme zitashuka. Pia humwezesha mkulima kuzalisha mazao mwaka mzima, tofauti na kilimo kinachotegemea mvua ambacho hufanyika kwa misimu. Aidha, kwa kutumia mfumo huu wa umwagiliaji wa sola, mara nyingi wakulima huhama kutoka kwa mazao yenye thamani ndogo kwenda kwenye mazao yenye thamani kubwa zaidi, jambo linaloongeza mapato yao.
Haya Maggie, tunasikia kwamba kuna sehemu nyingine unataka kuwekeza pump.
Niko na reservoir ya maji.
So tunataka kuweka maji kwa hayo Napier overhead irrigation.
Sasa Magi atafanyaje ili apate mfumo huo?
Ni rahisi tena sana kwa Magi na pia mkulima yoyote ambaye angependa kujiunga na SunCulture. Jambo la kwanza, uko na maji. Kuna ambao wanavuta maji kutoka mtoni. Mtambo ambayo itawasaidia ni tofauti. Unapokamilisha kufanya ile deposit yako, engineer wetu anakuja, anafanya installation. Kutoka hapo unaanza kufurahia mtambo wako.
Nina matumaini kufanya kazi na SunCulture na Flora na kuona venye ninaweza kuboresha ukulima wangu.
Ukarabati wa banda la ndama unaendelea vizuri.
Litawalinda ndama kutokana na baridi.
Kifuatacho baada ya mapumziko: kulisha kuku wa nyama ili wafike sokoni mapema na jinsi ya kuepuka ugonjwa wa mastitis shambani.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Kamau amehakikisha kwamba ndama wanastarehe na kuwa na mwanzo mzuri. Milango inavutia kweli.
Ugonjwa wa mastitis au kititi unaweza kuleta madhara makubwa kwa ng'ombe wako. Shambani tuko na Faith Koech kutoka taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo ILRI. Yuko hapa kutufunza mengi kuhusu ugonjwa wa mastitis. Na ulisema kwamba kuna ugonjwa ambao unaleta shida sana hapa.
Wamepata mastitis mbeleni.
Ulijua vipi kwamba ng'ombe wako ana mastitis?
Mastitis tunajua kwa sababu tunamtazama, tunatazama kiwele cha ng'ombe.
Naam.
Na masaa mengi wanapopata mastitis, kiwele inafura, matiti inakuwa red, nyekundu.
Naam. Nyekundu. Naam.
Ng'ombe mwenyewe kiwele iko na joto zaidi. Tunamkamua, lakini ng'ombe mwenyewe hataki kukamuliwa. Lakini ukiona kwenye maziwa unaweza kupata nyuzi, maziwa haiko sawa.
Sasa usiwe na shaka, Faith yuko hapa.
Kwa hivyo tulifanya ukaguzi wa zizi lako la ng'ombe, tukaangalia sakafu iko uneven, kwa hivyo inafanya maji inabaki, na pia tulipata samadi nyingi inapatikana kwenye hizo shimo, na pia pahali ng'ombe wako wanalala bado kuna maji. Kwa hivyo hii inatengeneza mazingira mazuri ya bakteria na viini kumea ambavyo vina cause mastitis.
Mastitis ni nini?
Mastitis ni ugonjwa wa kiwele inaosababishwa na viini vya bakteria. Kwa hivyo mkulima wetu leo ameelezea clinical mastitis ambayo unaona ishara kwa ng'ombe. Kiwele cha ng'ombe inakuwa nyekundu, inafura, kinakuwa na joto, kinakuwa ngumu na inaacha kutoa maziwa, na ukitaka kumkamua pia ng'ombe anakuwa na hasira kidogo. Hiyo ni clinical mastitis. Alafu pia tuko na subclinical mastitis ambayo ng'ombe anaonekana ako sawa, kiwele pia kiko sawa, lakini ukimpima ukitumia California Mastitis Test unapata inakuwa positive for subclinical mastitis.
Kipimo cha mastitis cha California CMT kinatumika kupima subclinical mastitis. Hii hufanyika kwa kutumia chombo maalum chenye mashimo manne na reagent. Hii mastitis inaenea vipi?
Hii mastitis inaenea kwa njia mbili.
Naam.
Kuna ya kwanza inaenea kutoka kwa mazingira ya ng'ombe. Kama ni machafu, inazidisha kukua kwa bakteria. Kwa hivyo pahali ng'ombe wako wanalala, panafaa pakuwe pasafi, na pia kuna hii inaitwa contagious mastitis ambayo inasababishwa na mwenye kukamua ng'ombe wako. So anafaa aoshe mkono wake akimalizana na ng'ombe moja, akienda kwa mwingine. Na pia kama uko na ng'ombe wa 10, anafaa kuwa na vitambaa 10, moja kwa kila ng'ombe, kupunguza kuenea kwa mastitis.
Aha. Sawa, kulingana na jinsi ambavyo mtaalamu amesema, Magi, ukiangalia ng'ombe wako kwa sasa, unaweza kusema kwamba wako na mastitis?
Kwa sasa wako sawa.
Kwa hivyo kuna hii mastitis ambayo haionekani,
Zaidi ya 50% ya ng'ombe wa maziwa huwa na subclinical mastitis.
na hapo ndo tunatumia California Mastitis Test ili kuthibitisha kama ng'ombe iko na subclinical mastitis ama hana.
Na hii test inafanywa vipi?
Kwa hii CMT test tunatumia paddle, pale ambapo unashika inaangalia kichwa cha ng'ombe, alafu hii upande mwingine inaiga kiwele cha ng'ombe. Kwa hivyo unakama kila titi la ng'ombe, so unaweza tumia mililita 2 mpaka 5, alafu unaongeza reagent ile kiwango ambayo uliweka maziwa.
Ukishaweka reagent, izungushe polepole. Mchanganyiko ukibadilika kutoka hali ya majimaji na kuwa nzito kama jeli, ujue ng'ombe wako ako na subclinical mastitis. Mchanganyiko usipobadilika, ujue ng'ombe ako sawa. Wakati wanapopata hiyo mastitis, huwa inakuathiri vipi ama inawaathiri vipi?
Kwanza inaathiri ng'ombe kwa sababu sasa ng'ombe wako ni mgonjwa.
Naam.
Lakini kwangu mkulima, maziwa tuseme ulikuwa unapata lita 30. Unaweza kupata maziwa yako imekuwa nusu ya yenye ulikuwa nayo, ama upate hauna maziwa kabisa. So inakuwa kwa hasara juu ya hasara.
Kwa hivyo unaenda hasara.
Ng'ombe ni mgonjwa na wewe pia upati pesa.
Mastitis inaleta maziwa kukataliwa. Mwenye kupokea hiyo maziwa anakuambia hii maziwa hatuwezi chukua. Usipotibu ng'ombe wako kwa muda mrefu utapata kuwa titi hilo litaacha kutoa maziwa. Na usipoiangalia pia vizuri, hiyo bakteria itaenea kwa kiwele yote. Kwa hivyo inamaanisha hautakuwa unapokea maziwa kutoka kwa ng'ombe wako.
Tumepima na tukaona ng'ombe kadhaa wako na subclinical mastitis. Kwa hivyo Magi atafanya nini? Anatakikana awe akichunguza au kufuatilia ng'ombe, arudie kupima na CMT kwa wiki, na hali ikiendelea kuwa mbaya kwa wiki 2 mfululizo, basi aite daktari wa mifugo. Lakini kama ng'ombe ako na clinical mastitis, mkulima anatakikana kuita daktari wa mifugo mara moja.
Aje aangalie ng'ombe wako, ndo pia aweze kukueleza vile ambavyo utatibu ng'ombe wako.
Okay.
Wakulima wanatakiwa kujiepusha kutumia antibiotics ila tu kama wameshauriwa na daktari wa mifugo kulingana na majibu ya maabara. Lakini kuna mengi wakulima wanaweza kufanya shambani ili kuepuka ugonjwa wa mastitis. Wawe na usafi wa kikama, usafi pia kwenye zizi na matandiko, kuua viini kwenye chuchu na dawa kabla na baada ya kukama, kupima na CMT kila wakati ili kuzuia mastitis, na njia nzuri ya kukama ng'ombe. Usafishaji unaanza. Mwanzo mzuri wa kusema kwa heri kwa mastitis.
Wanakuwa kwa haraka sana, na katika kipindi cha wiki 5 hadi wiki 6 wako tayari kwenda kwa soko. Lakini lazima ujue jinsi wa kuwalisha vizuri. Nazungumzia nini? Kuku wa nyama.
Shambani tuko naye Joseph Jenga kutoka Unga Farm Care East Africa Limited, mtaalamu wa masuala yote ya chakula cha mifugo. Yuko hapa kutufunza mengi kuhusu ufugaji wa kuku wa nyama.
Kuku wa nyama wana faida kwa haraka kwa sababu kwenye wiki 5 umechinja kuku wako na umerejesha wengine na umeweka faida kwenye mfuko na unarejea tena na tena na tena.
Bwana Jenga,
Nilizunguka na nikaangalia kwa curtains, umeweka polythene, hairuhusu hewa kuingia na tena mwangaza inakuwa adimu huko ndani. Tulipata kuna water bath, huwa tunajaribu kuhimiza ikue. After kuingia tukaona pale brooder iko kwa upande wa chakula, zile feeders na vitu za kuweka maji zimewekwa venye zinastahili.
Tueleze tu hatua zile ambazo unachukua kuwalisha hadi wakati wa kwenda sokoni.
Wakija labda wamekaa kwenye box, so unataka wanywe maji yenye iko na dawa, glucose, kisha unawapea chakula. Starter mash, starter crumbs kwa wiki 2 na starter finisher ya fugo.
Kwa hii tunaita two phase yenye ni starter na finisher, si siku 14, kikuwa na kaframe kadogo na kilo zake hazitakuwa zimetimilika. Utapea kwa siku 21 ndio sasa uende kwa Fugo finisher pellets. Juu tunataka huyo kuku awe na frame kubwa, ndio nyama sasa ikifika ni kuweka nyama na mafuta ziwe na pahali pa kujishikilia. Wakati wa kuanzisha kuku ndio awe na msingi bora. Tunahimiza kutumia Fugo starter crumbs badala ya Fugo starter mash.
Kwa nini wasiwapatie hii ingine umeita mash?
Kwa Fugo starter crumbs imewekwa kila kitu, imewekwa pamoja. Mahindi, chembe chembe za madini, vitamin na minerals zimewekwa pamoja. Kwa hivyo kuku hana uhuru wa kuchagua kile atataka. Mwenye wa kwanza alichukua ya kwanza na ya mwisho watakuwa wamekula kitu moja kwa madini. So kukua kwao kutakuwa sawa na watakuwa na weight mzuri. Tunatengeneza chakula aina mbili za kuku wa nyama. Tuna ile tunasema ni two phase, kumaanisha iko na starter kwa siku 21 na iko na finisher mpaka siku ya 42. Kulingana na utafiti yenye tunaendelea nao, tumeona wakulima wanataka kupunguza zile siku za kwenda soko na bado kuku akupe ule uzito wa kawaida wenye unasema wa kilo 1.5 mpaka kilo 1.6. Tukakuja na chakula aina ingine tunaita three phase.
Magi, ushai kusikia kuhusu mfumo huu wa three phase?
Bado sijaisikia, ndio mara yangu ya kwanza.
Three phase ni kumaanisha iko na stages tatu. Badala ya kukua na starter na kukua na finisher, sasa tuko na tatu. Tunaita Fugo Advanced Diet. Ndio kuku akuwe mkubwa na afikishe kilo na kwa siku kidogo. Utakuwa umeokoa muda na pia utaweza kuweka cycle ingine kuliko mtu mwenye anafuga na two phase. Tuko na chakula aina tatu: Fugo Advanced Starter Crumbs yenye unapea kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Siku ya 11 tunaingia kwa Fugo Advanced Grower Pellet. Unapea from siku ya 11 mpaka siku ya 24. Kutoka hapo tunaenda hiyo phase ingine ya mwisho yenye tunasema ni Fugo Advanced Finisher Pellets mpaka kuchinja.
Unapolisha chakula cha hatua tatu, katika hatua ya kwanza lisha Fugo Advanced Starter Crumbs. Kila kuku atakula kilo 0.34 kwa siku 10. Katika hatua ya pili, lisha Fugo Advanced Grower Pellets. Kila kuku atakula kilo 1.23 kwa siku 14. Na katika hatua ya mwisho, lisha Fugo Advanced Finisher Pellets. Kila kuku atakula kilo 1.74 kwa siku 10.
Faida kubwa sana kwa mkulima, utaokoa muda kwa sababu kwa kila cycle inakuokolea wiki moja. Kwa wale wamekuwa na kumanage vizuri nyumba zao, kuna wengine tumepata wamechinja mpaka na siku 28 na live weight ya 2.5 to 2.6, dead weight ya 1.6, 1.7. Tena zile kilo kuku anaweka ni kwa chakula kidogo, so faida kwa mkulima itakuwa maradufu.
Magi, umefurahishwa na mfumo huu
Imenifurahisha zaidi kwa sababu sikuwa ninaijua, na venye amesema inapunguza masiku yenye tunangoja cashback.
kabisa? Kwa hivyo pesa inarudi.
Kile tunahimiza sana kwa hii three phase diet, uchunge sana nyumba yako ikuwe na hewa safi na maji ikuwe kwa wingi na maji safi, na hutakuwa na mashinda kwa hiyo nyumba.
Na sasa ni mbio za kutekeleza yale aliyoshauri mtaalamu. Tunaondoa karatasi ya plastiki na kuweka mapazia ambayo yataingisha hewa na kuboresha mzunguko wa hewa safi.
Kamau pia anaweka sehemu ya kudumu ya kuoshea miguu ili kuzuia magonjwa. Kona za bruda zilikuwa na ncha kali. Kamau anazifanya kuwa za mviringo ili vifaranga wasijikusanye kwenye kona moja na kufa.
Wakati huo huo, banda la ndama limekamilika, linavutia. Jamani, kila kitu kinapendeza kweli.
Na upandaji wetu wa miti unaendelea kama kawaida katika kila shamba tunalotembelea.
Walicholeta wataalamu wao wenyewe, sikuwa ninaweza kufikiria watapita expectation yangu. Nimefurahi kuwajua Shamba Shape Up.
Kumbe tulikuwa tunafikiri tunajua ukulima, lakini sasa ndio tunajua ukulima kamili.
Hatuna la ziada ila kusema tuonane tena katika kipindi kingine cha
Shamba Shape Up.